Zaidi ya watu saa 24 baada ya mama na mtoto wake kuzama kwenye kivuko cha Likoni Ferry, hakuna juhudi zozote za kutafuta waliokuwa ndani ya gari lilozama. Hata hivyo, shirika la huduma za feri sasa linasema linatafuta huduma za wapiga mbizi wa kibinafsi.
Biwi la simanzi lilitanda hapa kando kando ya kivukio cha feri, eneo linalounganisha eneo la kusini mwa pwani na kisiwani. Ni hapa ambapo maisha ya Mariam Kihenda na mwanawe wa miaka 4 Amanda Mutheu walipozama, gari lao liliondoka kutoka ndani ya feri. Ni tukio lililowashangaza wengi, huku walioshuhudia wakihadithia walioyaona.
Nyuma, kuregea nyuma, gari ikaingia ndani ya maji, kuingia ndani ya maji, dada alitoa mkono anataka usaidizi, anafanya hivi lakini hakupata usaidizi wote. Gari likaa zaidi kama dakika 20 bado iko juu, speed boat hakuna, haikukuja ikasaidia.
Madivers, kila feri iwe na diver, at least diver mmoja ama wawili, lakini swala hilo kwa kusema kweli, hata MD anaweza thibitisha swala hilo hajalichukulia kipaumbele.
Na zaidi ya saa 20 baada ya mkasa huo, jamaa bado wameduaa.
Sisi ile kitu tunataka kuona ni action. Mariam aweze kutolewa, tuone watu divers na all the equipment that Kenya Ferry has.
Kama Kenya Ferry ati hakuna diver, eh? Kenya Ferry nzima hakuna diver. Kwani serikali inafanya nini? A big institute like this inakosa nini divers? Hiyo ni haki.
Kwa familia hii ni machungu na maswali tele, wakiketwa maini na ngoja ngoja ya kuanza kwa shughuli ya uokozi.
Facility to locate, Kenya Ferry doesn't have those facilities. In fact, for now, even our stakeholders, some of the major stakeholders don't have that. We are relying on one person, which we hope will carry the end of the day.
Hadi sasa familia wameachwa katika njia panda kiasi cha kulazimika kutafuta wapiga mbizi wa kibinafsi, ila shirika la feri nchini limedai kuwa itakuwa vigumu kwa wapiga mbizi hao kuopoa miili ya wapendwa wao. Kwa taasisi ya serikali ambayo inatengewa mabilioni ya fedha kila mwaka, lakini hadi sasa hakuna wapiga mbizi. Sasa shirika la feri limejipata pabaya kutokana na matukio ambayo yamekuwa wakiripotiwa katika maeneo haya. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.